Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, mambo zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama, asante kwa support zenu. Leo nataka tuongelee mapenzi ya mitandaoni yanavyoweza kuleta matokeo mabaya, kwa sababu mtandaoni mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye humjui. Hasa wadada wengi walioko kwenye mitandao wengi ni matapeli. Nyinyi wanaume mnaweza mkazani kuwa mmepata mke, mmepata mchumba mtandaoni. Ni baadhi, yaani ni wako wachache sana ambao mitandaoni wako wa kweli, unaweza kaanzisha naye mahusiano naye akadumu na mkafikia hatua nyingine. Lakini asilimia kubwa, hasa Facebook, wanawake wengi ni matapeli. Yaani unavyomuona na kuja kukutana naye live haviendani. Unaweza kumuona mtu yuko vizuri, naelewa, afu unajua kumuona live unakuta wala kama si yeye, yani mpaka unakataa, hivi ni yeye kweli? Lakini ndo yeye. Mko mtandaoni yeye amekuwa tu mtu wa kujipakisha makeup, kupiga picha, kujiedit edit. Kwa hiyo unajua kukutana naye mtu unaanza kushangaa. Nishawahi kushuhudia tukio moja, kuna msichana aliwahi kupata safari, alikujaga Songea, kwetu Songea. Kwa hiyo alikujaga Songea siku hiyo, magari ya Songea anafika saa 6. Anafika kituo cha mabasi, ananiambia, alitusimulia kwamba alikuwa anawasiliana na mwanaume Facebook, wakakubaliana, akamwambia kope nauli, akienda huko atamrudishia. Mwanamke bila kufikiria akaenda kweli kutafuta nauli, akakata tiketi mpaka Songea. Songea watu wanafika saa 6 za usiku. Kwa yule binti alifika muda huo. Sasa saa 6 za usiku mwenyeji wake kila akipiga simu hapokei, nauli ya kurudi tena huku da hana. Kwa hiyo kilichotokea pale, kila mtu akawa anamwambia dada, kuweni makini wanawake. Kila mtu akawa anaona tu kama sisi tunakuwa tuna uruka. Huwezi kusema leo mtu umekutana naye tu mitandaoni ukamwamini mpaka kaanza kufunga safari kumfata pasipo kujua unamfuata huyu mtu ni wa aina gani. Lakini kuna kisa kingine kilitokea hivi juzi tu kwamba mdada alitongozwa Facebook na mwanaume tu mzuri, tena alikuwa ni mwanaume ambaye kiufupi ni yuko kwenye mfumo wa kiostasi. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye anaswali sana. Dada alikuwa mfanyabiashara wa Tabora, unaelewa. Sasa yule kijana alikuwa yuko Zanzibar. Kwa hiyo dada achukua anakwambia nilikuwa nawasiliana naye, nikimwambia hela ananitumia milioni 5. Anakwambia nilikuwa natumia milioni 5 za kuongeza mtaji. Safari sio kutoka Tabora mpaka kwenda Zanzibar, anakwambia nilipandishwa ndege, unaelewa, yani alitumia tiketi ya ndege. Anasema alikuwa anajihisi kwamba amepata bahati, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri alifika Zanzibar. Kweli alipokelewa na mwenyeji wake, yule kijana alimpokea kabisa safi. Yeye akizani kwamba huyu ndo mwanaume ninaenda kukutana naye, akapelekwa hoteli ya kifahari kweli huko Zanzibar. Alipofika pale, yule kaka akamwambia, mimi si mwenyeji wako, mwenyeji wako atafika si muda. Anakwambia hivi, yuko kwenye kioo anachana nywele, anakuta kama mtu kamekaa hapo, ni kafupi hivi, kana madevu kote, kameota madevu. Sasa kumbe yule mtu alikuwa si mtu wa kawaida. Yawezekana labda pengine alikuwa ni tuseme hivi vijini au vindondosho vifupi. Anakwambia alikuwa ana nywele kweli kweli, ndevu hizo, na ni kafupi. Yule dada aligeuka akamwangalia, akamwambia mimi ndio mwenyeji wako, karibu. Akaishiwa hata nguvu. Lakini utafanyaje sasa, ushaenda. Akawa anamuingilia, lakini wakati anafanya naye tendo la ndoa akawa amuoni, naelewa, lakini anahisi tu kama anafanya tendo la ndoa, ila mtu amuoni. Alikaa hotelini wiki moja na baadaye akapewa tiketi ya ndege akarudi. Anakuambia sasa toka toke huko, ni kubridi tu. Anablidi, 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 kwa sababu aliingiliwa na kiumbe cha ajabu. Aliingiliwa na kiumbe ambacho pengine yeye mwenyewe alikuwa anakiona yani, au tu kwenye maumbile yalipishana. Kwa hiyo anakusimulia sasa hivi kaenda kanisani anaombewa kwa sababu ya hiyo hiyo mitandao. Kwa hiyo usije ukamwamini mtu sana kwenye mitandao, ukajiachia mpaka ukaamua sasa umpe picha zako za uchi, ukajiachia mpaka ukaamua uanze kumpa siri zako. Yaani unajua mimi waga najiuliza, unawezaje kumshawishi mtu au unawezaje kumwamini mtu tu yaani mtu tu mmekutana eti huko amekwambia anakupenda, amekwambia sijui hivi, ukamwamini ukaanza kumpa siri zako, au kaanza tu yani sielewi unamwamini vipi, kwa sababu Wanawake sisi wengi ndio hivyo tunaachwa vituo vya daladala. Mwanaume anahisi kwamba anakuja kutembelewa na mtu kweli, akija akikuona anakuterekeza. Alafu kuna mimba, kuna magonjwa pia. Unaweza kukutana na mwanaume Facebook akakuonyesha kweli mahaba, akakupa hela za kutosha, akaja mpaka nyumbani kwako akakutoa out nzuri, akakurudisha. Kesho tena atakufuata, atachati na wewe. Siku unaenda kulala naye unapata mimba, unapata magonjwa na mawasiliano pale yanakuwa yamekufa, kwa sababu huna kumlaumu. Ni wewe mwenyewe ulimwona mwanaume Facebook ukaamua kumpenda. Mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa zaidi. Kwa nini usijiepushe nayo? Usiwe penda penda tu mtu akikwambia nakupenda huko Facebook sijui wapi unamwamini. Usimwamini kila mtu. Wanaume wengi ni waongo sana, na wanawake vile vile wengi ni waongo sana. Kuna wakati hawa nyinyi kaka zangu mnatongoza watu. Sasa kuna mtu alitongozaga demu kabisa, akamtongoza mwanamke Facebook, yeye akijua ni mwanamke, unaelewa, akamtongoza, wakaidiana waonane. Kuonana kumbe ni shoga bwana. Kaenda mwanamke wewe, yaani mwanaume amejibadilisha tu, anavaa mawigi, anapaka poda, makeup, wanja, lipstick, kumbe si tuseme si mwanamke, ni mwanaume, yani tuseme ni shoga. Kwa hiyo haya ndio matatizo ya kupenda penda watu ovyo kwenye mitandao. Saa zingine tupate tuseme tuepushe kabla ya matatizo hayajatufika, kwa sababu kuepusha ni zaidi, yani zaidi unaweza ukaepusha tatizo kabla halijakufika. Kuna mashoga mwenzangu anataka wasaidiwe wao tu. Yaani kila siku wewe ndio uwe unaenda tu kutoa msaada kwake. Akiumwa uende, akiwa na shida umsaidie. Sasa wewe sasa ukiwa na shida husaidiwi. Shoga tena umepata matatizo humuoni. Shoga tena amefanya sijui humuoni, hata akikusema tu ah, rafiki yangu pole. Lakini kwa sababu una roho ya huruma na nini utamuonea tu sawa. Shoga huyo huyo hata kwa boyfriend wake yeye hakupeleki. Lakini kwa sababu unaona ni shoga yako, unampa siri zako zote. Shoga, mimi mwenzako nina mchumba, lakini hapo hapo nina mwanaume mwingine hivi na hivi, lakini huyu ndo namtegemea. Ndio stori zetu sisi wanawake tunapeana na mashoga. Na kwa kweli mashoga wanaoshibana lazima washare vitu vyao. Cha ajabu sasa tukigombana siku moja tu, utanitolea siri zangu zote. Yaani siku hiyo mimi nitabaki kuwa mtupu kwa sababu wewe tu, kwa sababu nilikuudhi. Shoga, kupasa uwe na kifua. Tuligombana sisi lakini siri tunza basi, kwa sababu hata mimi pia nina masiri yako. Lakini utakuta wewe utaenda kunitangaza vibaya, utanitolea siri zangu, utaongea vya kuongea mpaka kweli nitaonekana mbaya. Na watu wataniamini kwa sababu wewe ni shoga yangu, tuko tunakaa pamoja. Kuna faida gani shoga kuyafanya hayo kwa mwenzio? Kwa sababu kama alikuamini akaona wewe ni mtu unaweza kutunza siri, akakupa siri, kwa nini usiendelee kuzitunza? Sasa hilo ndogo. Kubwa zaidi, mimi pengine nina boyfriend, unakuta mtu ana boyfriend wake au mume unamjua, lakini we mchana kucha kwanza utatafuta namba ya mume wake au tuanze kwanza kuongelea hawa maboyfriend. Utatafuta namba ya boyfriend wake, utaanza shemeji mambo, kujibebisha. Yule mwanaume hana shida kwa sababu ashatambulishwa na girlfriend wake kwamba wewe ni rafiki yake. Kwa hiyo hana shida, ataanza poa, vipi, safi, ilikuwaje, ilikuwa hivi na hivi, mtaongelea story. Sasa shoga uishi hapo, unaanza kumponda mwenzio. Nakwambia yule shoga yangu hajatulia kabisa. Shoga yangu jua hakupendi. Ana mwanaume wake, ona nikuonyeshe. Unaanza kutuma mapicha ya WhatsApp unamtumia. Umeona huyo ndo mume wake na sikio tulikuwepo. Unachukua kazi ya kina Soudy Brown, wewe tena mtoa ubuyu. Kila unakoenda na shoga yako unapiga picha. Shoga anakuamini, anakuita bwana twende sehemu fulani hivi na hivi, unampiga picha. Sometimes si kila sehemu tunazoenda wanawake tunaaga. Vingine mtu anakuambia uko wapi baby, kuna sehemu taenda baadaye kidogo, au niko tu nyumbani. Kumbe huyu mtu katoka. Sasa wewe kwa sababu ni Soudy Brown, mtoa ubuyu, utachukua simu utampiga picha na mtumia. Unaona ameondoka tu kwa sehemu fulani. Mama, inahusu nini? Yaani mimi nashangaa kiukweli, napata hasira kweli. Inahusu nini? Kwa sababu kuna vitu vingine si lazima. Basi utajitahidi umharibie, umharibie mpaka umchukue mume wake. Na bila aibu bibi, utavua nguo kwa mwanaume wa mwenzie. Mwenzie anakuja kushtakia, mwenzako mimi, mume wangu siku ya pili leo nyumbani hajarudi. Pole shoga, muombe tu Mungu atarudi. Kumbe unamng'onga kisogo mbwa wewe. Unajijua kabisa kwamba unamchukua wewe huyo mume wake. Kumbe wewe unaona kama mwenzie pale anaimba tu, maumivu yake unaona kama kwako ni sherehe. Wewe ni shoga ama? Kwa sababu mara zote natakiwa mtu uwe na huruma. Lakini wa marafiki wengi sasa hivi wamekuwa na tabia ya kuiba waume wenzao. Mashoga tunaokumbatia leo jamani, ndio hao watoto tuchukulia waume zetu. Tunapochagua marafiki tuwe makini.
Chagua rafiki ambaye kwanza anaendana na wewe kitabia. Maana sisi tuna tabia kusema tu fulani mzuri, wewe tu shoga yangu. Siangalie uzuri kwenye kuchagua marafiki, kwa sababu mwisho wa siku anakuliza. Mwisho wa siku ndo anaenda kuharibu, anachukua mume wako, anachukua boyfriend wako, anakuwa wa kwake. Nimeshuhudia ndoa nyingi tu zinavunjika kwa sababu ya marafiki. Usimpe shoga nafasi ya kumpa siri zako zote. Shoga, msimulie kuhusu kusuka. Mwambie hivi, yani kuna mtu fulani hajui kusuka. Ndo stori za kumwambia shoga hizo ambazo anafikiri tu, na anasema haina haja hata kuona TV. Ukimpa siri zako mwanamke ni TV tosha, atazitangaza. Yani hiyo ni redio tosha. Ataenda huko ataongea, atarudi huko ataongea. Na hao mara zote mashoga ambao hawana kazi. Sasa kama utaamua kuunda urafiki na mashoga ambao hawana kazi, mama unalo. Sababu atakutesa, atakuuliza, yani yeye atakuwa ni mtu tu waruwaru wa kutangaza matatizo yako. Lakini kuna mashoga ambao wako busy wanatafuta hela, wako busy na kazi zao. Mnapokutana, umeingiza shilingi ngapi? Shoga, safari hii nimeagiza gari. Anakupa changamoto. Vigumu sana kuwa na rafiki ambaye hana kazi mjini, hujui kazi yake, hana kazi, yuko yuko tu, wewe unataka kwenda kuwa shoga naye wakati wewe una ndoa yako, una mume, unaanzaje? Wanasema mwenye mme anakuwa na mashoga na watu walioolewa wenzake, sababu hawa wanazijua changamoto za ndoa. Huwezi ukaolewa afu ukasema nina shoga yangu hajaolewa, aendelee kuwa shoga yangu. Haipo. Kila hatua inaenda na vile ulivyo. Ukiwa mimi msichana, nitakuwa na marafiki zangu wasichana ninaoendana nao na mambo yangu. Kama mimi ni muuni, lazima nitatafuta marafiki wauni. Lakini kama mimi najiona mstaarabu, nitatafuta marafiki wastaarabu. Tunakosea sisi tunapoenda kuwa na maboyfriend wetu, tunataka siri zetu zote marafiki wawe nazo. Mimi yule mwanaume anajua sana mapenzi, yule mwanaume anajua kuonga. Sasa shoga yeye mwenzio mume wake hajui mapenzi, hajui kuhonga, hajui, akisikia wewe unapata raha, si lazima afanye juu chini ampate. Kuna story, angalieni sana mnavyohadisia huko mitaani. Angalieni mnaongea vitu gani kwa marafiki zenu. Angalia rafiki huyu muonyeshe boyfriend au simu. Yaani si lazima, kwa sababu mapenzi yenu hayaendani na boyfriend. Ndio hayo hayo utakuta mtu ameitwa anaenda na watu lundo la marafiki, anawajaza pale kwenye meza. Utafikiri labda mwanaume alimwambia ukija uje na hao watu, kumbe mwanaume amekuita wewe tu, ila wewe kutaka uchakubimbi, kutaka unoko, kwenda kuwaonyesha mashoga kwamba wewe umo, unawajaza lundo la marafiki pale. Sasa unavyompelekea mtu, yani unabeba mbuzi, unapeleka kwa muuza supu akachagua aliyonona. Utakuta wewe umekonda, unapeleka kitu kingine, mtu anakiangalia tu anajua yes. Lakini tunamlaumu nani wakati ulipeleka mwenyewe? Si vizuri pia ukiitwa na mwanaume kwenda na marafiki wote. Umeitwa na mwanaume, nenda wewe kama wewe, kwani lazima uwabebe? Unawapeleka, utafikiri ukifika pale unasikia nataka bia, baby, huyu anakunywaga wine, huyu anakunywaga bia, huyu anakulaga kuku. Unaujua mfuko wa mwenzio au unaenda tu pale kwenda tu kumtia aibu mwenzako? Si vizuri pia kupeleka marafiki sana kwa boyfriend wako. Angalia, labda mwanaume akwambia una rafiki. Saa zingine mpaka mwanaume anakuuliza, kwani baby wewe huna rafiki? Yaani anakushangaa unavyoishi. Baby naye, lakini waga tunaga mambo haya ya kusema tutaenda wote kuna huku na huku. Kwa hiyo marafiki zangu ni wa kwangu, wewe hawakuhusu. Lakini unavyo baby wewe rafiki yangu anaitwa Carlos. Baby wewe rafiki yangu ataitwa Asha. Wewe rafiki, inakusaidia nini? Please, jiangalie. Si kila rafiki wa kumpeleka kwa mwanaume, si kila sehemu unaitwa lazima uende na marafiki, na si kila siri zako zote umpe rafiki. Hawa marafiki ni wabaya, marafiki ni wazuri tu, msaidiane kwenye shida, kwenye nini, lakini msiambiane siri za ndani. Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.